Your boy, I blue cha cha cha. Takede.
Haya, bila shaka nambari 5 upande wa tano bora saa 5 siku ya leo Friday tarehe 15 March, ni Wainasi zinazo trend, dakika ni 10 tayari pale za katika baada ya saa 5 za asubuhi saa zetu za Afrika Mashariki. Kama upande wa Facebook, kumbuka mdau tupo live na Ali Mahaba ndani ya studio, tutakuwa najibu yale maswali ambayo tutakuwa tunauliza, lakini pia niko na kakitu na tayari nilikuwa tumepeana airtime kwa Muhammad na Alex. Alex, tafadhali naomba details zako kupitia 20931. Alex wewe ambao umenipigia simu unasema unatokea Bamburi, tafadhali naomba nitumie ujumbe kwenye 20931 niweze kupata nambari zako ili jamaa wa kusota hapa. Lakini vile vile niko na kakitu kupitia SMS ambayo ni 20931. Aha, ukitanguliza neno Kaya Flavaz itakuwa rahisi. Unaanza na neno Kaya Flavaz unajibu hili swali. Na by the way kakitu kanaenda kwa watu wawili pale. Swali ni je, nyimbo ya Ali Mahaba imetengenezwa ndani ya studio gani? Nyimbo ya Ali Mahaba Sina Ujanja imetengenezwa ndani ya studio gani? Kumbuka 20931 ukitanguliza neno Kaya Flavaz pale unanijibu, alafu nini unapata kakitu. Nataka washindi wawili mdau hapa. Haya, wakati unafanya hivyo turudi kwa Ali Mahaba.
Mm.
Mambo vipi?
Niko poa.
Ndo tunaanza fresh sasa.
Ehe.
Uko shega?
Fresh kabisa.
Sawa, uko sawa kabisa kabisa, umejipanga?
Niko vizuri kabisa. Mm.
Haya, maswali yameanza kuwa mengi sana, watu wameanza kutiririka na maswali yao nini nini, lakini naomba turudi nyuma tufanye kama hatujuani. Nataka uniambie, je, serikali inakutambua kama nani?
Ali Omari Mahaba.
Ali Omari Mahaba.
Eh, la babu yangu.
Kwa hiyo Mahaba ni jina la ukoo la babu yako.
Eh.
Basi alikuwa anaelewa maswala.
Msala gani?
Si Mahaba au?
Mahaba yale kupenda watu, kusaidia watu.
Sasa kwani si ndoa ya ukweni?
Unaweza kwenda kwingine.
Ala wala okay, labda ni kitu gani ambacho kimebadilika katika maisha yako tokea uchukuliwe na record label ya ATL?
Naweza sema nimekutana na watu ambao walikuwa sitazamii kukutana nao, mtu kama Shirko.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Mziki wangu umepiga hatua kidogo, nashukuru.
Mhm.
Mfano mdogo ninauona mashabiki wanaimba nyimbo zangu, kitu ambacho nilikuwa nakitamani kutoka kitambo sana.
Okay.
Yeah, najivunia kwa hiyo.
Mhm.
Mm.
Na maybe mara nyingi sana katika nyimbo zako tunasikia ATL, tunashindwa ATL ni nini?
ATL ndo management yenye imenichukua mimi.
Okay.
Eh,
Labda in full tuelewe ATL ni nini?
Above the Law.
Above the Law.
Eh,
Na manager ni nani?
aitwa Martin Mwithia.
Martin Mwith.
Eh,
Okay. Yeye ndo amekuchukua, ndo anakusimamia kazi zako za kimziki.
mm, yeah.
Okay, maybe labda kwa wale wasanii wachanga ambao wanakusikiliza sasa hivi, maybe okay, wanatamani sana kuona ile hatua ambayo umeipiga, maanake kitambo nakumbuka mara mwisho ulipokuja hapa ulikuwa uko peke yako.
Mm, kabisa kabisa
Ehe, na katika maisha hakuna kukata tamaa, ndio maana sasa hivi umefika pale ulipofika.
kabisa.
Maybe labda ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka Mato akakuona wewe akaamua kukuchukua na akasema huyu Ali Mahaba anaweza katika record label yangu ili nimsaidie kimziki?
Naweza sema mwanzo yeye alisikiza, tuseme naweza sema alisikiza ngoma yangu baada ya kukutana naye mahali.
Okay. Mm-hmm.
Mwanzo kuna kakaangu Fatisi ndio aliyenikutanisha na huyu bwana Salim Mwinyi.
Salim Mwinyi yule? Okay.
Yeye ndio alikuwa na ukaribu sana na bosi wangu, ndipo akaa naye akamwambia bosi, kuna kijana bwana hivi na hivi, kijana kidogo kimshikililia yuweza fikia malengo yake, na ujue kama bahati iko mahali huwa haiwezi futika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Eh,
Aya, sasa hivi yule Ali Mahaba wa kitambo ambao tulikuwa tunamjua na sasa hivi ni watu wawili tofauti.
kabisa.
Maana siku hizi mtu wangu na swag, swagire.
Alhamdulillah.
Swagire.
Mm.
Labda maisha yako ya kawaida ya sanaa na wale ambao watu unaishi nao karibu wanakuchukuliaje, unawachukulia vipi?
Wajua kuchukuliwa, naweza sema kadri unavyojiheshimu kutoka venye unaanza,
Mm. Mm-hmm.
ukiwa na ukaribu na watu vile vile, huo ukaribu unazidi kujijenga, hususan ukijiweka kiheshima, watu wataweza kuheshimu, vitu kama hivyo.
Okay. Ndio. Mm-hmm. Okay.
Mm.
Unajua mara nyingi wasanii tunapenda kuwajaji kimakosa. Labda naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi naweza nikamwona Shirko pale lile pose lake nikasema yule mtu anadharau, unajua tuna ule kumjaji.
Mm.
Yule ana maringo, ama tukimwongelea Amuri tunasema huyu Amuri anapenda madem kweli.
Mm. Eh.
Hiyo inaweza kuwa mkweli.
Ni mfano tu.
Inaweza kuwa mkweli ndio nasema.
Huo mfano wa tisha.
Huo mfano mzuri, mfano mzuri.
Umeona Mungu mfano wa tisha.
Kweli unajua kugesi kweli.
Napenda wasichana kama dada zangu, kama wazazi wangu.
Mashallah.
Eh. Kwa Kweli kabisa, hilo jambo la
Ah.
Kweli
ukweli kabisa.
So,
kabisa, ni kweli, ni kweli.
mbona imemtouch hivyo?
Ni kweli.
Hiyo asisitiza.
Kweli.
Unajua kugesi, unajua umeongea kitu kimoja kwamba mtu akinitazama mimi anaweza kahisi kwamba mimi ni mtu wa dharau
Na maringo.
Eh.
au na maringo. Kweli mimi kuna watu wengi washanichukulia design hiyo, lakini mimi tabia yangu mimi ni mkimya sana.
Umeona? Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo yani tafsiri inakuja haraka haraka, na kwa Amuri kwa kumwangalia ni sawa ulivyoongea hivyo.
Makelele.
Unapenda mademu.
So, yani mimi napenda wanawake kama dada zangu, kama mama zangu, kwa sababu ndo wazazi wetu waliotuzaa, waliotulea.
Mashallah. Mashallah.
So mnaheshimu alhamdulillah.
Mashallah.
Japo sijafanikiwa na mimi kutekeleza jambo la heri.
Anyway, katika ile swali, muktadha ile swali nilikuwa nataka kujua, je, wewe ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu wa kujichanganya na watu vile vile. Ni mtu wa kuishi na mtu wa kila aina.
Sasa uona mimi ukiniangalia mara kwanza tukikutana na wewe, kwanza kabisa najua utasema huyu msichana ana maringo, ana madharau, hapendi kujichanganya na watu.
Mm. Mm. Kuongea ni kwa kuna mahali nilikutana nawe feri siku moja, kakuta Shaniz, ukasimama kuniangalia, afu mimi mwenyewe nikajishuku, kasema huyu nikimkaribia nafikiri usiku wake kwenye chipukizi, wasema kuna msanii chipukizi nadhani huyo ameniita Shaniz, afu nikasimama, nilijishuku nikasema nilikuwa mimi, lakini nikakuogopa kukupata.
Ngumi. Ukawa mnyonge.
Leo ikabidi nijiongee.
Sasa point yangu ni mtu nataka ujielezee wewe ni mtu aina gani?
Mm.
Maanake mimi watu wanavyonijaji ni tofauti na vile nilivyo. Mimi naongea sana. Mimi ni mtu wa kujichanganya na watu. Mimi naongea my friend.
Chiriku yani kasuku kasuku.
Ehe, lakini mpaka unizoee.
Chura.
Sasa wewe ni mtu aina gani?
Mimi si mwongeaji, lakini mimi ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda company za watu sana. Eh.
Okay. Labda upande wa fashion, wewe unapenda vitu aina gani?
Mm.
Nguo gani? Maanake juzi kati yule bingwa yule mmoja, sitaki kumtaja leo.
Mm.
Maanake namba napenda sana kumtaja. Yule bingwa watu wengi wanasema kwamba anapenda kuvaa sana tracksuit. Mpaka watu wanauliza kwani ana nguo zingine?
Mm. Mm.
Lakini yeye maybe ni fashion yake mwenyewe yapenda. So wewe kama wewe unapenda fashion aina gani ya nguo?
Mimi napenda nguo yenye najua nikivaa naweza enda mahali pia nikaheshimike, naweza nikavaa nikiingia mahali nikafanya ibada zangu, yaani nguo yenye itaniweka kiheshima kiupande wangu.
Upande wa kiusanii unaendaga na trends ama unavaa ile ambayo uko comfortable nayo?
Kiusanii ile yenye niko comfortable nayo, lakini ina muonekano kwamba itaniletea image kwamba yule bwana ni msanii.
Okay.
Mm.
Sasa unajua sasa hivi tuko upande wa Facebook Live na kuna watu ambao wamepata bahati sana ya kukusikiliza.
Mm.
Watu ndio wameanza kukuelewa Ali Mahaba ni nani.
Mm.
Tuseme kama dunia kubwa inakuangalia.
Kabisa.
Labda safari yako ya mziki pale ulipoanzia, ulianzia wapi?
Mm.
Ulikutana na changamoto gani ngumu mpaka ukasema muziki nitafika kweli?
Changamoto na zipo kibao kwa sababu waweza fanya ngoma mahali, maybe ngoma iweze ikakaa kama miezi 6 bila kufanya mastering, ama pengine waweza fanya ngoma producer akupe ngoma then ngoma kuifikisha mahali husika ukose zile connection. Waweza fanya ngoma ikose video, ambapo sasa ngoma bila video haiwezi songea mahali.
Okay.
Eh.
Haya, kumbuka msikilizaji, nilikuwa nimeuliza swali kupitia 20931, usimamizi wa Ali Mahaba ATL Above the Law, sio? Wanakakitu wanataka kukupatia wewe ambaye una support sana mziki wa Ali Mahaba. Na ni kupitia 20931 ukianza na neno Kaya Flavors, uniambie je, nyimbo ya Ali Mahaba Sina Ujanja imetengenezwa studio gani? Hilo ndo swali. Nakumbuka usisahau kunipatia jina lako na pale unapotegea. Kumbuka 209. I say, kuna mtu ameandika kitu jua nacheka hicho kitu alichoandika. Wacha mchezo.
Hatari.
Sema tu,
Dongo.
Hatari fire.
tumbua tu, tumbua, tumbua.
So, nataka watu wawili ambao watakuwa wanaondoka na kaka kitu. Swali ni je, nyimbo ya Ali Mahaba Sina Ujanja imetengenezwa ndani ya studio gani? Hilo ndo swali. 20931 20931. Unajibu swali lako pale alafu kinaeleweka zaidi.
Huyo Alex.
Sio nimesema.
Ameandika nini?
Haya, vile vile bado namsubiria Alex kutokea Bamburi anipatie details zake niweze kumsukumia kakitu. Jamaa anasema simu yake inaungua, haitaki kukaa na kitu. So Alex kutokea Bamburi atume namba, si ndio?
Ya. Atume namba alafu hicho kitu kalikobakia na mimi siwezi kujibua maswali nikapata kitu.
We tulia kwanza. Tulia. Tulia.
Aache tamaa.
Na yeye uache tamaa bana.
Ah, sawa.
Swali nimeuliza swali mboga kabisa. Je, nyimbo ya Ali Mahaba Sina Ujanja. Sikiliza, swali nimeuliza, je, wimbo Nikisema wimbo Shirko, nimekosema ni wimbo.
Ni sawa wimbo.
Ni sawa.
Wimbo. Haya, wimbo wa Ali Mahaba Sina Ujanja umetengenezwa ndani ya studio gani? Nataka jina la studio, alafu wewe unanijibu kwenye 20.
Na jina la producer?
Jina la producer wenyewe wanajua. Ukiuliza swali wanajaza kila kitu humo ndani.
Wanajua? Oh, wanamaliza. Sawa sawa.
Haya, tusikilize nafasi ya nne pale, alafu nikirudi bado niko na maswali mengi tu kwa Ali Mahaba. Upande wa Facebook kumbuka tuko live. Anaona jamaa anatiririka, anajiita Jacqueline Nyambura ndani ya Githunguri anasema anawakilisha. Alafu anajiita Ngonyongumbao anasema yeye yupo live upande wa Kiembeni, big up sana. Alafu Edison Mwa anasema ndani ya bandarini Mombasa Docks anategea, anafuatilizia upande wa Facebook live.
5, 4, 3, 2, 1.
Mwingine anasema ni ATL Production.
Tano bora za saa 5. Nambari 4.
Cha wengi basi wameandika hiyo ATL imagine.
Sasa hapo wanakosa hela.
Tulia.
Sema etieli.
Afa mmetaja taja sana ATL, natokea ATL ni lebo ya ATL.
Ah, by the way.
Kwa hiyo wana record label, mtu
Wanafikiri recording.
Studio.
anajua ni recording studio. Kuna tofauti ya recording label na recording studio.
Sasa wenyewe wanajua wanasema ni Shirko Media producer Shirko.
Bora kuna mtu ameshinda tu.
Wapo ambao wamepata Shirko Media ya Shirko. Shirko, Shirko.
Lakini sisi tunasubiria simu.
Ndio kusema Shirko Media na Shirko huyo ni mshindi. Kusema Shirko Media.
Wa kwanza ndo anapata.
Msanii wenu hachezi kwani?
Mgumu sana.
Hebu mcheze.
Wewe. Cheza cheza cheza.
Ah.
Ah.
Nyuma producer msimame mcheze pia.
Ah, Shirko mwanzo simama.
Mimi nitacheza kwa baba.
Mule, mambo yako bwana.
Unaweka kamera kando ucheze bwana.
Weka kamera kando bwana.
Tuko kazini, kibarua kichota nyasi.
Mkula mayai, mkula mayai nyinyi mnanitatiza leo.
Ucheze na kamera, unacheza huku umeshika kamera.
Kibarua kichota nyasi.
Eh?
Hawa jana walikula mayai 60.
Anacheza kwa kamera.
Mayai 60 yananisumbua mimi.
Shaniza na sikwenda. Shaniza kapata kakitu.
Mimi silipatia nikasema ni densa huyu, nilipatia.
Eh, kweli.
Mimi nilipatia.
Anacheza nyimbo yako, au dance ya nyimbo yako.
Nyimbo yangu.
Ah, nani?
Atedi waingie naye. Wewe. Yo.
Ungeji tu leo. Anapotoa tu.
Eh, napotoa.
Wewe piga mapicha kama ndio fresh mapicha. Kwa video.
Si afanya zote papa papa. Wewe. Ah.
Problem.
Problem.
Focus kwenye simu alafu na
Noma sana. Eh. Kumbe kuna watu wanajua kuchezesha vitambi.
Shirko kwanza we, hey, mpaka za chini chini ameenda.
Yaani mimi hata simo kabisa. Nishaingizwa kwenye kesi zenu.
Anyways, anaitwa Bawaziri akiwa na jina Kuwarawara. Si mnamuelewa sana ule?
Hii ngoma ni kali sana.
Yeah, kali sana tumekubali.
Mimi nimeipenda sana, audio,
Eh, bwana.
Kali sana.
video.
Nipe yote.
Yeah, sana.
Mi kitu kimoja samani, lakini kitu kimoja ambacho nimependa na Bawaziri ni kwamba amekuja na style tofauti ya wasanii wa Mombasa,
Yeah.
Yeah.
unajua style ambayo ni ngumu sana watu
Ndio.
Yes.
kuifanya, lakini ameamua kwenda nayo.
Ndio.
Ameishikilia na nenda nao vizuri.
Umeona?
Amefika mbali
Yeah.
Yes.
sana na
Sasa tukirudi kwa bwana mdogo hapa, wewe style yako hasa umekwamilia wapi?
Staili yangu naweza sema hii ni ya kivyangu, naweza sema hii ni uliniambia ni gani ustadhi wangu mwanzo?
Anauliza Captain Shirko.
Haya,
Mwalimu
kwa nini msanii mwenyewe sasa asijue?
Mwalimu teacher.
Okay, sawa. Hii ni naweza kusema ni Pwani Indian flavor.
Wewe.
Pwani Indian
Pwani Indian flavor.
Flavor.
flavor mpya hiyo.
Yani ndani yake utakuta maadhi ya Kihindi ndani yake, utakuta sometime
Mwenzangu.
Kiarabu Arabu, Uswazi,
Uarabu, Uswazi,
Uarabu ndani.
Kila kitu.
Kimijikenda.
Mwambao yani
ule
Yaani
flavor.
umwambao.
imebeba kila kitu.
Haisei, tutajua tujui mwaka huu.
Kabisa.
Anyway, jamaa anaendelea kutuma jumbe zao kupitia 20931 na hapa balaa. Haya, Ngalatui kutokea Samburu na kuona. Alafu anasema ni Kaindi John kutokea Ganze pia amejibu swali. Anajiita Alex Nyerere kutokea Bamburi. Ndo huyu hapa nimempata sasa. Bwana mdogo eh. Bwana mdogo eh.
Yeah.
Bachelor boy.
Nasikiliza.
Namba.
Ndio mimi Bachelor Boy.
Namba ndio hii hapa keshatumwa. Tutakuwa na msote.
Ametuma eh? Ah, sasa hivi tunatuma kitu.
Haya, anajiita Modi S Balida kutokea Likoni Misufuni.
Ndio.
Anaona pia amejibu pale. Kumbe watu wanaijua, lakini nashangaa kuna wengine wanakorogeka pa. Johanna Ngonyo kutokea KD Malindi. I doubt. I doubt. Nimeuliza swali, nyimbo ya Limahaba Sina Ujanja imetengenezwa ndani ya studio gani?
Ndio. Studio, yani studio ilipotengenezwa kwenye mitambo.
Studio. Hey, pale kwenye mitambo.
Machinery.
Jamaa, factory.
Hiyo machinery in factory.
Hiyo hiyo. Haya, naona kuna jamaa hapo kidogo wana ninio wanachanganya, lakini ina shida. Tukirudi kwako Ali Mahaba, naona kapteni anafanya kazi nzuri tu.
Kabisa.
Hivi umeisha kujiuliza swali, kwa nini mashabiki wengi sana wanafagilia mziki wa nje kuliko nyumbani? Maybe ushe kufanya homework ukajua.
Mimi hata huwa nashindwa kwa nini yani. Kwa nini watu hatujikubali sisi kama sisi? Labda nitoe taka za masikio kwa nini?
Hapana, mimi si mtu sahihi wa kutoa taka za masikio kwa sababu wewe kama msanii unatakana uwe umefanya homework wewe.
Uzuri sasa ninakuja na timu yangu kupeana kama ushauri kama huo. Ni kwa nini shirki kwamba kwa nini Amuri? Watu wapenda mziki wa nje.
Tunaulizwa sisi. Mahaba unatuonea.
Hapa leo kazi ipo.
Mahaba unatuonea.
Kazi ipo.
Leo hapa kazi ipo.
Maswali ni yako unabwaga kwetu.
Katuonea.
Basi
Sawa, okay, mimi nitamsaidia. Katika msaada wangu na kuchangia mawazo ni kusema kwamba nafikiri tumezoeleka kufanya kile kile kitu ambacho tulikifanya miaka 10 iliyopita.
Yes.
Kwa hiyo hatujataka kujaribu kitu kingine tofauti. So kile kitu tofauti kinajaribu kufanywa na watu wengine. Ni kumaanisha kwamba okay, wewe umezoea kula ugali na nini nini, kwa hiyo sasa uje kusikia harufu ya biriani kwa jirani kule, yani utakuwa unakula huku lakini akili yote ipo kule.
Lazima uhame.
Kumaanisha kwamba yani una miss kitu fulani ambacho hujawahi kula muda mrefu, alafu kina utamu fulani.
Umeona?
Kwa hiyo watu vile vitu wanavyovimiss kuvisikia kutoka kwa wasanii wao wanavisikia kwa watu wengine, ndio maana wanajaribu kuwasikiliza watu wengine. Kwa hiyo sisi ni tubadilishe au tujaribu kuja na change ambayo itavuta attention ya masikio ya wasikilizaji wetu.
Mashabiki.
Haya, kwa muktadha huo basi kuna mtu anaitwa Abdalla Mwajegu hapa, shabiki mkubwa sana wa Radio Kaya. Alikuwa ametuma ujumbe anasema huyo Shirko ni yule yule mmoja akafanya kolabo na Tuberi ama kopi yake.
Ndio yule yule tu amenenepa tu.
Anasema kama ni yeye. Anasema kama ni yeye basi. Anasema anaona matumaini kwa wasanii wa Mombasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Inshallah.
Anasema kama ni yeye yule Shirko mmoja yule ambaye anamfahamu basi anaona matumaini kwa wasanii wa Mombasa, ila wasikatae kukosolewa kama wako tayari kutambulika kwa jamii.
Hapo umeongea.
Anasema kaka, karibu tena. Ujumbe kwako wewe Shirko.
Basi nimekaribia, na hicho ulichokiongea ni kitu kikubwa sana cha kusema kwamba watu wasikilize na wakubali kukosolewa. Hapo ndio kuna ushindani. Mimi nishamrudishia mtu hela yake studio.
Wacha wewe.
Juzi juzi tu kwamba hataki kubadilishwa, na mimi sina njaa ya pesa yako. Mimi nimeahidi kutaka kukubadilisha wewe ufanye mziki mzuri, sio hiyo pesa yako.
Umeona?
Kama una pesa nyingi sana, nenda karekodi studio, zipo kibao. Lakini mimi nimeahidi kutaka kutengeneza mziki mzuri, kwa hiyo kubali ushauri wangu. Hii ni ushirikiano wangu mimi na mimi na brand yangu na wewe na brand yako.
Asante.
Kwa hiyo ukuze brand yako, wewe kuniharibia mimi ni nini?
Kabisa.
Umeona? So mimi nataka kutengeneza brand yangu. Ili nitengeneze brand yangu ni lazima ukubali kufanya kazi na mimi. Na ili uwe mgonjwa, ili utibiwe matatizo yako, lazima ukubali daktari akudunge sindano sehemu anayotaka, si unaotaka
Okay.
Hiyo kweli, hiyo
wewe.
Oh.
sindano. Hiyo.
Sindano.
Kama utadungwa sehemu fulani ukubali, sababu yeye ndo anajua.
Si daktari.
Wamba utakalo dunge sindano ya
Ya
Ni
shingo unajiuliza.
sikio nakubali.
ukubali tu, ni ukubali, ni yeye ndo anajua tatizo lako, yeye ndo anajua.
Sababu unaweza kuwa daktari anakudunga sindano ya sikio, kumbe atakugwaga kipuli. Na kudunga sindano ya sikio.
Sasa mbona hujaenda hospitali nyingine?
Haya, nadhani bila shaka Abdalla Majengo utakuwa umemuelewa Shirko.
Yeah.
Kupitia 20931 Suleiman Mwasaga kutokea Mtongwe Docks pale. Naona jamaa wanatiririka ile kinoma. Unajua vitu vingine, yani mtu unapatiwa gomba lakini mpaka unashindwa kulitumia lile gomba. Yaani mtu yuko hapa ndani ya studio lakini bado unasema vitu vingine hivi vya nje nje. Kweli mtu anataka kitu kweli huyu?
Ndio yale kubali vya nje, kudharau vya nyumbani.
Hataki. Mimi naomba mniruhusu kitu kimoja. Mimi nitoke nje pale nipige simu huku ndani, angalau nishinde kitu. Mbona mnanibania?
Sauti gani sasa?
Ha?
Haiwezekani.
Hiyo sauti yako mbona utabadilisha sauti?
Naweza nikachange mimi na sauti nyingi. Hello Shanice, mambo.
Anazijua kweli sauti na vitu anavyovipenda.
I say noma sana.
Tano bora za saa 3.
Hatari.
Nambari 3.
Kidi sio.
Si wengi wako watalibadilisha nini? Yule DJ wa live
DJ. Amenitext leo WhatsApp naona.
leo.
Medi J ama ADJ? Medi.
Medi.
Medi. Kwani kuna DJ?
Huyo atabadilisha muziki huyo. Ana kazi kama 5 tayari. Anakuja vizuri sana.
Hapo ana kazi nyingi, ana kazi kubwa sana huyu.
Atafundishwa vitu vyote. Ndio maana kumbrand msanii.
Haya, unajua kuna kitu kimoja. Niseme manyamaze.
Ongea, nena, tumbua, tumbua jipu, tumbua.
Sema, sema, sema.
Haya, lakini usichukulie kwa ubaya, but wajua mara nyingi PR. Unajua PR? PR ni kila kitu.
Ndio.
So wakati wajua mara zingine wakati wa kujieleza mtu ni rahisi kujudge. Wewe ni mtu aina gani? Na wakati mtu anapoongea na wewe ya kuangalia vitu vingi, sauti, facial expression yako, body language yako venye unafanya.
Ndio. Ndio.
So wakati kama uko live, kuulizwa swali alafu ukianza kujibu, unajua kuna ile udogo mwenyewe juzi tu za mapozi, unajua?
Juzi tu tayari yeye
So yani una vitu vingi sana vya fulani.
vya fulani, ndio. Sana.
Maana hii huu mtandao.
Ni kweli.
Maana nakuletea wenyewe tu kama mpaka kesho na pesa zake.
Vyote vizuri, tupo wengi, washauri wengi. Unajua pia ukiwa na mshauri mmoja utafeli sana, au ukiwa unajishauri wewe mwenyewe utafeli.
Au haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo ni lazima uwe na watu kama 10.
Wewe mtumie pesa zake udugu.
Oh, nini hiyo Amuri?
Amekuja Facebook.
Basi.
Yule
Amekuja Facebook.
Hata tutamsahau sasa hivi.
Alex Nyerere, alafu we msikoshe mimi.
Alafu itakuwa skendo.
Nipe namba zake, namba zake.
0742
Ehe.
Sauti
42 72.
72 82
Sauti ni hiyo.
Ehe.
Si hapa ndani.
08.
Oh, uliandika 02 hapo.
Wapi?
Hapo mwisho.
Haya, twende twende.
08.
Ndio maana akamtaka yule madamu.
Chukua namba basi Shirko. I mean Amuri.
ndio shaichukua ndo
Ninampigia.
Oh.
Ama achukue yule madamu yule mwingine.
Ile.
eh, labda ndio nitafanya jambo la heri.
Yule madamu yule mwingine wrong number. Unajua huwezi jua.
Ujue Mungu ana njia nyingi.
Hujui Mungu akupangia nini yule wrong number.
Vipi bro? Naongea na nani? Naam? Alex Kabamburi. Umejishindia takwimu ya pesa taslimu za credit. Nikutumanie kwa M-Pesa ama nikutumanie kwa credit? Unataka vipi? Airtime ama credit? Ama M-Pesa?
Tano bora za saa 3.
M-Pesa.
Nambari 2.
Utaki credit, utaki credit.
Kashinda credit lakini.
Lakini si umeshinda credit.
Ambaye hujafuliza wewe.
Kulisha nyimbo nkanya nzuri.
Eh?
Dogo.
Nzuri ya nyimbo.
Umeshinda credit lakini. Sawa basi nakutumania kwa M-Pesa. Ina namba yako ina M-Pesa?
Kama alifuliza.
Eh, sasa hivi nakutumania. Okay, no problem bro. Eh, afanya kazi
Eh?
Sauti yenyewe ya huko.
Eh?
Si hapa. Hii haiendi live sauti yako hapa.
Oh.
Tusikiza muziki huko.
Hapa ni mziki hapo.
Yuko Afanya kazi bucha.
Hapo ni mziki wa sikika. Oh, naona kulikuwa na zile kelele zile.
Inaandikwa Bucha Alex. Mkata nyama.
Sasa watu kama hao wajua mara nyingi ndo kama ni nyimbo, unasikiza nyimbo.
Kweli. Ukweli.
Sasa hiyo ndo siri ya, wajua siri ya tano bora iko hapo. Yaani by force ngoma kila saa 5 kama sikiza Kaya utaisikia. Sasa either
Toka waichukia.
uitupie mwisho utaipenda mwisho. Maana huna option. Unless usikize radio nyingine basi.
It's true.
Ndo hayo ya daktari, unaumwa, unataka kuchagua chagua hivi, nenda hospitali nyingine au nenda studio
Bucha Alex.
Muulize Shirko.
nyingine.
Amesema anadili na mabosi. Je, kama msanii yuko vizuri na hana boss, anaweza kumsaidia vipi? Juu wapo wenyewe wako vizuri but hawana wale wenyewe wanaweza kuwasaidia.
Boss mwenyewe self manager.
Ah, we ni uje na bosi bwana. Hatutaki wasanii njaa sisi bwana.
Unuje na boss hiyo.
Tutasumbuana.
Kitu kiko open.
We stress hiyo.
Ah, ni stress bwana.
Stress. Hiyo ni stress.
Kama ni talent kila mtu ako na talent. Lakini bosi ngumaanisha
Unajua talent haimfikishi mtu mahali.
Hata wasikumishe kichwa hawa bana.
Kama
hajui kuimba.
ni wengi unitumie ma message, ma DM, manini, Shirko nisaidie hivi.
Mimi nina kipaji.
Mimi naambia mimi kiukweli siwezi kusaidia.
Sheria zinahitaji ushatumia credit nasahau. Unatumia credit.
Umemtumia? Ah, sawa.
Ashawatumia.
Umetutumia sisi? Oh.
Oh! Ah, angalia sasa huyu.
Wazenu sawa.
Ah.
Wazenu sawa. Yatuma.
Kwa mwenzake ni sawa.
Mwenzake zaidi sawa. Ambia nyinyi.
Ndo binadamu.
Sharibu.
Ah, sasa wajua mimi kama mimi wajua Safaricom ni ile napokea simu na kupiga. Situmii na M-Pesa peke yake. Lakini bundles huwa ni ziko Telcom.
Oh.
So na mume na mpango wa kando kwa pamoja. Sasa airtime nyingi ya hizo zote nizifanyeje?
Alex, umefanikiwa?
Haya, find out.
Okay, uweke credit yote hiyo. Sawa sawa.
Haya. Anaitwa Dogo Richi, ngoma ni moyo pale. Mahaba, umesikia hiyo ngoma?
Naisikia vizuri sana.
Hebu nipatie mtazamo wako kuhusiana na ngoma ya Dogo Richi.
Ngoma Dogo Richi ameua. Ngoma nzuri sana.
Okay. Nakumbuka last Friday Wainasa alikuwa hapa akasema aliposikia ngoma akasema anahisi kama wanaweza akafanya remix ya hiyo ngoma kwa sababu ilimbeba sana.
Nilisikia. Nilisikia pia.
Sasa wewe nataka hisia zako, imekubeba vipi?
Ngoma ninaisikiza kutoka juzi nilipoiachilia ngoma, ngoma Dogo Richi amefanya vizuri, ngoma nzuri yani.
Okay. Bana, dakika 37 zinakatika baada ya saa 5. Namuona Kisome kutokea Mariakani. Namuona nani huyu? Anajiita Joka la Mdimuni kutokea Bumburi. My friend, umechemka tu roho safi. Jaribu tena. Kumbuka hiyo ni nambari 2, bado nambari 1. Na nadhani baada ya kucheza nambari 1 tu itakuwa jawabu limejeka pale. Na nilikuwa nimeuliza swali, je, wimbo wa Ali Mahaba Sina Ujanja umetengenezwa ndani ya studio gani? Na after kuna wimbo nadhani itakuwa kila mmoja yuko na jawabu.
Ndio.
Sawa? Naona jamaa wengi wametiririka jamani. Wametiririka nyinyi mpaka basi. Mwingine hapa alikuwa anasemaje? Anasema mimi Shirko nakubali kazi yake. Anasema nikisikia tu kazi yake huwa nakumbuka Tuberi na Sav Clan.
Ndio.
Ah, wewe mzee.
Huyo ni wa TBT kabisa.
Si ndio? Anyway. Lakini bado tunakubali. Upande wa Facebook unaona jamaa pia wanatiririka. Kumbuka sasa hivi tuko Facebook Live. Blessed Chakaze, jamaa la Manchester United.
We huyu hatumpi kwa kitu. Huyo ni wa Manchester huyo. Boss Mato unajua unategemea pia Boss Mato pia hatukupika kitu. Wewe ni wa Manchester.
Apate kakitu. Sasa ngoja. Sasa wewe wajua ukisema hivyo watu watahisi kama
Mnaleta racism kwenye timu.
Bana sisi Arsenal bwana.
ngoja, wacha Blessed Chakaze sikupandisha sira huyu.
Ndio.
Amepanic Chakazee. Amepanic. Piga simu Chakazee upate ka kitu.
Ngoja, hata ungoji nikamaliza nilikuwa nasema, jamani huyu.
Maliza, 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 maliza. Nakutegemea, usimtetee.
Aya sawa.
Nakutegemea.
Blessed Chakaze alikuwa anasema jamani dogs hatupiti, tupo tunategea.
Ah, sawa Chakazee.
Sasa wewe ulikuwa umejaji
Chakazee mtundu.
umemjaji makosa ujue.
Maana Chakazee akikomenti tutatuumiza roho.
Nafikiri basi amcomment niseme jana nilimpa leo gomba Chakazee, kikomenti hamna cha kumpa Chakazee pesa.
Lakini leo afadhali kidogo.
Huyu
Mchanganya haya.
Halafu kuna Chiwaya Kamanza anasema yeye yupo live upande wa Kinango anategea kwa sana tu. Haya, tukirudi kwenye mimi unajua nataka kumalizia malizia, lakini unajua nicheze ngoma tu. Jawabu liko wazi. Anajiita Furati kutokea Sogorosa. Anasema hiyo ngoma imetengenezwa niseme majibu au?
Wewe zungumza.
Nianze kusema majibu?
Ndio.
Mmesema watu wawili ndio wanapata kakitu.
Ndio watu wawili.
So unachagua wa kwanza, wale wa kwanza, ama unachagua una balance gender ama Aha.
Tutafanya balancing gender.
Haya, kama ni wa kwanza kabisa, basi kama ni wa kwanza, acha nianze zile message venye zimeanza. Naomba Facebook hapa ijionee mwenyewe. Wa kwanza kabisa nilikuwa ni huyu Monica. Monica anategea Likoni, anasema hiyo ngoma imetengenezwa ndani ya Shirko Media.
Yeah. Kapata kabisa.
Alafu wa pili kumfuatia, maanake Monica ametuma message za kufuatana, alafu alimfuatia pale ni Baba Ali kutokea Mtongwe, anasema ni Shirko Media.
Kapata pia.
Haya, alafu akafuatia nani mwingine, Ambrose. Ambrose leo.
Ambrose Leo Mbaru we.
Oza.
Yuko hapa hapa eneo hili hili lakini naona yupo humu ndani tu.
Apati, huwa apati.
Yuko hapa hapa tuko naye.
Basi yeye kumbe gomba analo.
Apati.
Hapati kitu, hapati kitu, hapati kitu.
Ashakula gomba. Ashakula gomba.
Hupati kitu Ambrose.
Alafu mwingine mwingine anasema ni Saidi Chula kutokea Kashani.
Ndio.
Anasema wimbo umetengenezwa na Shirko Medias. Media. Haya, hiyo S sawa, labda ni typo.
Tai.
Era.
Alafu mwingine ambaye amejibu, kuna mwingine alikuwa amesema ni ATL Records. ATL Records jamani gani? Naomba mnisaidie.
Amejaribu.
ATL ni label, ni kampuni, ni kampuni above the law.
Recording label.
Haya, baadaye kuna baadhi ilikuwa amesema imetengenezwa ATL Production, kina Peter Mrinzi Joseph kutokea Bamburi, kina Johanna Ngonyo ndani ya Malindi pia alikuwa anasema ATL Records. Naomba muweke sahihi.
Yeah. Yeah, so tukiongelea kuhusu nyimbo ilipofanywa kazi studio, yani production ni Shirko Media.
Shirko Media.
Shirko Media. Yani jibu sahihi ni Shirko Media ambaye kwa producer ni Shirko.
Okay. Okay.
Alafu tukiongelea sasa label ambayo kwa msanii amesainiwa Ali Mahaba inaitwa Above the Law.
ATL.
ATL
ATL.
So kuna utofauti wa Shirko Media na ATL.
na ATL ya.
Kabisa.
Umeona eh? Haya, nadhani wale wote ambao walikuwa wameandika ATL mmeelewa. ATL ni lebo ambayo inamsimamia msanii.
Ni kampuni na
Ni kampuni by the way actually inamsimamia Ali Mahaba.
Yeah.
Alafu amerekodiwa ndani ya Shirko Media.
Media.
So tunatafuta watu wawili ambao tutakuwa tunapatia kitu, nadhani ni wale wa kwanza ambao ni Monica Walikoni na Baba Ali kutokea Mtongwe.
Ni gender. Sawa, itakuwa ni gender.
Haya. Sawa, bila shaka habari itakuwa ndo hiyo. Lakini dakika zangu pale nakwenda kwa break ya matangazo. Nirudi kwako Ali Mahaba. Ndoto yako ulipokuwa mtoto ilikuwa ni gani?
Ndoto yangu nilipokuwa mtoto
Ulikuwa unatamani kuwa nani ama kuwa na kazi gani ukiwa mkubwa?
nilikuwa natamani niwe nisome, nije nisome, nipate kazi itanisaidia, tuseme kama nije ama presenter kama Shanizi vile hivyo.
Mbona hapo mwana unapunguza sauti?
Sipunguzi sauti, yani ndoto yangu nilikuwa nisome kwa bidii nije niwe mwanahabari kama alivyokuwa Teddy ama Shanizi.
Okay. Halafu
Alafu hivyo hivyo unajua Mungu upangalo wewe silo Mungu lilipanga.
Ya kuku mayai ya Mungu mengi.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ndo hayo. Unakuta kwamba watoto wengi ama tunapoamkia sisi wengi jamii iliyo kubwa tuna ile ndoto kwamba mimi nataka kuwa daktari, kuwa mwalimu, kuwa polisi, kuwa pilot.
Kabisa.
Lakini baadaye mwisho siku unakuja kugundua kumbe ni utoto tu huo.
Kabisa ni hivyo, ni hivyo.
So maybe labda hili swali la kizushi sana, lakini mpaka naona aibu.
Twende nalo.
Mpaka naona aibu.
Twende likoje?
Uko serious unataka kujibu hili swali?
Niko serious.
Naomba sauti, usipunguze sauti.
Niko serious, niko serious.
Uko serious?
Niko serious.
Amenyong'onyea ghafla.
Hamna, niko vizuri.
Uko vizuri? Una mtoto?
Sina.
Mbona unafikiria?
Sina mtoto.
Mbona macho yamekuwa madogo kwanza?
Ana search, ana
Sina mtoto.
Ni lazima search kwanza.
Google, mpaka Google.
Na Google Sina mtoto.
Huna mtoto? Kabisa?
Kabisa.
Hebu angalia ile kamera.
Sina mtoto toba ya Rabbi Ilahi.
Aika msisitizo.
I say, unajua nimeuliza hilo swali kwa sababu gani jamani? Shirko, Amur, Ali Mahaba Nina makamera.
Ya, ndio.
Ni kwamba unajua wanaume wengi siku hizi mmekuwa na blanda ambao mwisho wa siku watu wameanza kujutia yale yao. Mtu anapokuwa kijana anaweka mbegu mahali alafu anaikana.
Mm.
Ndio.
Alafu baadaye akija akichakaa ndo anasema mtu fulani mtoto wangu. Ndio maana nikamuuliza hilo swali, hii ni akiba, baadaye tutakuja kumuuliza.
Mm.
Vipi?
Ya, kweli.
Ukumbuke mtandao.
Ni hulka wanaume, yani tupo hivyo.
Mm.
Umeona? Wanaume yani tupo hivyo.
Shirko pia unasema hivyo.
Mi nasema hivyo kwa sababu ni experience.
Hey.
Wanaume tupo hivyo.
Haya.
Mwanaume anachelewa sana kujielewa inapofika kwenye kipande hicho hapo cha kumpata mtoto wa nje ya ndoa. Baadaye ndo mwanaume anakaa chini anaanza kuambiwa, bwana, mtoto wako yule usimkane, atakuja kukufaa, atakuja hivi.
Haya.
Pale ndo akili inaanza kukaa sawa.
Ngoja eka pause hapo, mimi narudi na swali lingine konki sana.
Wewe uliza tu.
Ah.
Hivi sasa ni saa 5 dakika 45 asubuhi kwa hisani ya huduma ya Safaricom Jitambulishe.
Jamani, live tosha.
Je, wajua kwamba kujisajili na
Ui, tunchoka.
Munchoka.
Tunchoka kupause.
huduma ya Safaricom Jitambulishe ni rahisi kama kubonyeza 456 na ufuate maelekezo hadi upate ujumbe wa kusajiliwa?
Mimi nilitaka hiyo nafasi ya kuimba lakini nimeogopa kumfunika Ali Mahaba.
Safaricom Jitambulishe itakuwezesha kubadilisha laini yako ya simu inapopotea, kuiboresha na hata kuzuia matapeli.
Chakazee basi wewe. Chakazee wasema.